Na swali linalofuata. Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 87 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa mradi huu wavuvi walishirikishwa katika hatua mbalimbali ikiwemo kubainisha mahitaji na kufahamisha kuomba mikopo wa boti pamoja na kuhamasisha na kupewa elimu kuhusu fursa zilizopo kwenye mradi huo, ambapo timu ya wataalamu kutoka wizarani walitekeleza majukumu na kuwatembelea wavuvi katika maeneo mbalimbali hapa nchini ili kupata maoni na mapendekezo yao kuhusu ukubwa wa boti na vifaa vyake pamoja na kutoa matangazo kwa njia mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari. Aidha, kupitia mchakato huo, jumla ya boti 160 zenye thamani ya shilingi bilioni 11.5 zimetolewa kwa wanufaika 3163 ikijumuisha wanawake 1008 na wanaume 2155 katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Mheshimiwa Mariam Nyoka.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, serikali ina mpango gani wa kuwawezesha wavuvi vifaa vya kuchunguza samaki mahali walipo badala ya kuvua kwa kubahatisha, ikiwa ni pamoja na kuwapatia vifaa vya uokoaji kama life jacket na vifaa vingine? Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, lini serikali itawezesha wavuvi wa Ziwa Nyasa boti za fiber za horsepower 9.9 na horsepower 15 ili ziweze kukidhi uwezo wa wavuvi wa ziwa hilo?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na hili la kuwawezesha vifaa vya uvuvi wavuvi wa Ziwa Nyasa. Kwanza tulipoanza hili zoezi ambalo Mheshimiwa Rais alituruhusu kugawa boti na vifaa vya uvuvi katika maeneo mbalimbali, tulituma wataalamu katika Ziwa Nyasa na walizunguka maeneo yote kwa kukutana na wavuvi na kuainisha mahitaji ya wavuvi ni nini, na baadaye wavuvi walikubali, waliainisha kwamba wanahitaji boti na vifaa vya kuvulia. Na nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba tayari tumeshatoa boti kwenye vikundi mbalimbali katika Ziwa Nyasa, lakini pia boti hizi zinaambatana na vifaa vyake ikiwa ni pamoja na nyavu, life jacket na vifaa vingine vya kuvulia. Na Mheshimiwa Mbunge ametaka kujua ni lini serikali itatoa vifaa vya kuchunguza kujua samaki wako wapi badala ya kwenda kuvua kwa kutumia miujiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie kwamba katika boti hizo tunazozitoa zinakuwa na fish finder ambayo inamuelekeza mvuvi wetu kumuonyesha kwamba samaki wapo kilomita 10, kata ukifika kilomita 10 kata kushoto kilomita 8, ukifika kilomita 8 kata kulia kilomita 100, hapo ndo kuna mzigo. Kwa hiyo sasa hivi wavuvi wetu hawaendi kienyeji kama ilivyokuwa zamani. Tuna fish finder ambazo zimekuwa zikitolewa katika boti hizo, na kwa kweli kumekuwa na matokeo chanya katika uvuvi wa samaki katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika Ziwa Nyasa kama nilivyosema katika jibu la msingi, tumekwisha toa boti, na hizi boti tumekuwa tukizitoa kwa mahitaji yao wenyewe wale wavuvi ambao wamekuwa wakihitaji, kwa sababu boti hizi wakati mwingine zinaonyesha urefu wa boti inategemea na horsepower gani na injini ya ukubwa kiasi gani, kwa sababu kwa mfano boti ikiwa na urefu wa mita 12 huwezi kuiwekea horsepower 2, lazima uweke horsepower kubwa ambayo inaweza ikasukuma ile boti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nimhakikishie kwamba bado tuna uhitaji mkubwa katika Ziwa Nyasa na tuko tayari kuendelea kutoa boti hizi, kwa sababu Mheshimiwa Rais amewezesha boti nyingi sana, hasa kwenye mwaka huu tutaendelea kutoa boti nyingi katika Ziwa Nyasa kuhakikisha kwamba wavuvi wetu wanakuwa na unafuu. Asante Mwenyekiti.